Budo aliwasumbua sana Simba.
Okay. Na ndo asili yake kule Power Dynamo ya Zambia, eh?
Yaani yeah. Yeah. Yaani ndio ilivyotokea, ndio Simba akamchukua kule.
Eh,
Yaliwasumbua sana Simba. Shomari Kapombe alikuwa na hali ngumu kweli kweli.
eh, ndio.
Zimbo alikuwa na hali ngumu kweli kweli. Huyo ni nani?
Kwa Budo.
Kwa Joshua Mutale.
Ndio.
Sawa? Alikuwa kwenye kiwango bora sana kwenye mechi zote mbili.
Ndio.
Simba Sports akaona hii ni mali tunaichukua.
Hii tunaibeba Mm.
Lakini baada ya kuja amekuwa na changamoto kubwa zaidi kwake. Kuna kipindi hapo alikuwa anamzungumza Budo, mbona hashaini kwenye CRDB sana?
Okay. Ndio.
Kwenye ligi mbona akipewa nafasi anaboronga?
Ndio.
Kwenye football kuna aina ya wachezaji ambao wanaweza kuadapt mazingira haraka na wengine wakawa ni taratibu taratibu. Ni sasa na darasani. Darasani kuna ma fast learner na ma slow learner. Yaani kuna mtu ambaye mwalimu akishamaliza kufundisha pale ubaoni, yeye anaelewa hapo hapo.
Ndio.
Hana haja kufanya review. Lakini kuna mchezaji, kuna mwalimu, mwanafunzi mwingine, mwalimu atafundisha pale asielewe chochote.
Ndio.
Lakini akikaa nyumbani mwenyewe akapitia kile mwalimu alichokifanya, au akaenda kwa rafiki yake, kwa bwana, hivi mwalimu hapa alisema nini?
Eh. Mm.
Alisema hivi na hivi na hivi. Ndio ana catch up, vitu vinakaa kwenye kichwa chake.
Ndio.
Sabudo tunamtafsiri kama mwanafunzi ambaye alikuwa ni slow learner.
Ndio.
Yaani anayejifunza taratibu taratibu. Kwanza kuadapt mazingira, cha pili lugha, cha tatu chakula na vitu vingine, then uingie kwenye formation.
Ndio. Ndio.
Kumbuka timu ni mpya. Kwa hiyo ameanza kutuonyesha kwamba okay, mimi ndio Budo ambayo mlisema Simba Sports mnisajili. Ngoja nikukumbushe Makoa. Michezo hii ya viporo, Joshua Mutale amehusika karibia na magoli mengi zaidi ya Simba Sports. Hakuna mchezaji mwingine amehusika na magoli ya Simba kwenye viporo hivi zaidi ya Budo. Budo ametengeneza magoli matatu, nafikiri kwenye mechi ya Jean Shaza anapiga goli 3, alihusika pia kwenye magoli zaidi ya mawili pale. Jana pia ametengeneza magoli mawili pia ya Mukwala yote. Maana unaweza kukuta amehusika kwenye mechi 3 alizocheza au mechi 4, kahusika kwenye goli 7. Ni mchezaji ambaye kwenye kiwango bora zaidi. Na wakati huu ni wakati sahihi zaidi kwa sababu mwalimu Fadlu Davids anahitaji kikosi chake at least kikaribiane kwa viwango, kwa sababu kuna muda pia unahitaji uwapumzishe wale regular starter first 11, wapumzike kutengeneza energy, then warejee kwenye ubora wao, si ndio?
Ndio. Yes. Ndio.
Though tunajua mchezaji anatengeneza fitness yake akiwa anapata game za kucheza.
Ndio. Of course.
Sasa huwezi kumcheza mechi kila siku, atatengeneza fatigue. Lakini kitu kingine kimechowasaidia Simba, hizi mechi amezocheza kwa haraka haraka karibuni hivi zingeweza kuwapa fatigue wachezaji wa Simba, lakini uwepo wa Budo wakuwa wanacheza mechi nyingi kimemsaidia pia hata mwalimu kumpa game time Kibu nusu kidogo, kumpa Mukwala game kidogo tena, si ndio?
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Kumpa sijui Mpanzu game kidogo tena, yani asimtoe kabisa kwenye mchezo, lakini awepo sehemu ya dakika 60, 45, 50 ili kumpa fitness, lakini pia asipotee kabisa kwenye lamani.
Ndio.
Kwa SGR Budo ni one of the best winger kwa sasa kwa Simba Sports chini ya Fadlu.
Ndio.
Ndio maana kwenye hii michezo zote hujamuona mwalimu akimtumia Edwin Balua, hujamuona akimtumia Chasambi.
Ndio.
Sio kwamba hajawatumia asilimia zote, amewatumia, amewapa nafasi, lakini why Budo amekuwa kwenye kiwango bora?
Ndio.
Budo uwezo wake ni mmoja tu, anaweza kukota mpira kwa sababu yuko sharp sana, lakini pia Budo anaweza kuficha mpira ikiwa na udribble.
Okay. Ndio.
Unajua kuna kudribble mpira na kuukimbiza mpira.
Ndio. Of course, yeah.
Kwa mfano, mtu kama Jonathan Ikangalombo, yule hadribble mpira, anakimbiza mpira.
Yule anakimbiza mpira.
Yaani anaupasia afu anaukimbilia.
Ndio.
Lakini Budo ana dribble mpira. Angalia bao la pili la Mukwala jana.
Ndio.
Amempokonya mtu mpira yeye mwenyewe Budo, alafu akaanza kudribble kuingia ndani ya box. Amedribble ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya tano anaachia na pasi ambayo inamkuta Mukwala anafunga bao.
Ndio.
Ni one of the best player ambao Simba Sports wako nao kwa kipindi hiki. Ameonyesha utofauti mkubwa zaidi ya wachezaji wake ndani ya Fadlu Davids, na kwamba mkiendelea kumpa imani anaweza kuwa mchezaji mzuri zaidi kukusaidia kwenye ubora huu. Nikumbushe kitu kimoja pia.
Ndio.
Wakati hajaja Mpanzu, wakati hajaja nafikiri ni Mpanzu, si ndio?
Ndio.
Michezo ya awali Simba Sports wamemtumia ni huyu Budo winga moja. Watu wasisahau kwenye mechi ya Al Ahly Tripoli alikuwa anacheza ni huyo huyo Budo. Kwa hiyo walikuwa kwenye kiwango bora, lakini kwa sasa madaraja ya wachezaji wanatofautiana. Daraja la Mpanzu na daraja la Budo tofauti. Hiyo sasa ni tunasema ni God given.
Ndio.
Namna ambavyo Mungu amekupa wewe kipawa chako cha uweza kucheza mpira. Kibu na Mpanzu hawafanani uchezaji, si ndio?
Okay, ndio.
Talent hawafanani, lakini kila mmoja na talent yake. Hiyo ndio tunaita God given, namna ambavyo Mungu amekupa ile ability yako ya uweza kupambana ndani ya mchezo.
Ndio. Eh.
Sasa Budo na ukimfanisha na Mpanzu, ukimfanisha na Kibu, unaweza usimpate kwenye daraja hilo, lakini kuna namna ambavyo anatengeneza standard yake kwamba mimi ni mchezaji muhimu ndani ya Simba Sports ikiwa Mtaendelea kunipa nafasi na kuniamini, na amefanya hivyo na timu imepata matokeo.
Mm.
So anastahili kuwa man of the match, na sio mechi hii tu ya jana, hata mechi ya Simba na JKT Tanzania alipaswa kuwa man of the match.
Ndio.
Alifanya kazi nzuri sana Budo kwenye ile mechi, pigwa sana mabuti, alipigwa sana miteke sana kwenye ile game, na amekuwa kwenye kiwango bora zaidi.
Ndio. Eh.
Na kuna muda ambao anakuonyesha effort kwamba hata kama nitachezewa madhambi nitasimama na nitaendelea kupambana kwa ajili ya kupata kile ambacho timu inakihitaji.
Ndio.
Amekuwa sio mchezaji wa kudondoka dondoka hovyo, sio mchezaji ambaye kwamba akidondoka chini ataendelea kuugulia maumivu. Ni mchezaji ambaye anakaba.
Ndio. Mm.
Namba 10 anaonyesha kwamba hata mkinipa nafasi namba 10 ninacheza vizuri, mkiniambia nitokee pembeni kulia kushoto ninacheza vizuri. Anaweza kutengeneza balance ya timu kwenye kufuata mipira chini kuja kukaba. Kwa amekuwa kwenye kiwango hicho ambacho kimefanya timu ya Simba kuenjoy viporo vyake mpaka sasa na kuvuna alama 12 kwenye michezo minne.
Bana sasa Budo huyu na Simba hii inayoelekea Morocco kucheza na Berkane, na kiwango alichokionyesha yeye bwana Budo,
Ndio.
anaweza akacheza mechi dhidi ya Berkane kama Fadlu ataamua, ama kwa aina ya mchezo wa fainali na kiwango cha Budo kilichopo sasa, anatosha ama hatoshi?
Mwalimu ataamua yeye, kwa sababu Budo yupo kwenye form. Yaani kwa sasa yupo kwenye form.
Ndo kwa hadhi ya mchezo wa fainali sasa tunazungumzia.
Ni mchezo ule ule tu, tofauti ni majina.
Ndiyo, lakini ni fainali.
Of course ndo, yani finali ni jina, lakini mchezo ni wa nini?
Hii ni fainali, ni fainali tu.
Sio mpira wa miguu, ni ule ule. Yaani hadhi tu ndio umepewa kwamba title ni final. Lakini ni mchezo ule ule wa mpira wa miguu, hautofautiani.
Mm.
Yaani utakapocheza dhidi ya KMC ndio vile vile utakapocheza dhidi ya Berkane.
Eh.
Tofauti tu ni title kwamba hii ni EPL, hii ni NBC Premier League, hii ni CAF Confederation Cup.
Mm. Okay, Jeff alicheza jana.
Tofauti tu. Fine. Michezo miwili, hata mchezo wa Pamba alicheza mwanzo mwisho.
Wewe unavyoona kwenye fainali Okejepha atacheza. Tutoke kwa Okejepha.
Ni vile tu mwalimu ataamua yeye kumpanga mchezaji yoyote, sababu wachezaji wote ambao wanasajiliwa na Simba wamesajiliwa kwa ajili ya kuisaidia timu.
Tukae kwa Budo. Ndio.
Sasa performance ndio zinawatofautisha, sio class.
Mm. Okay.
Performance, unaweza kuwa na class na ika drop.
Sasa tukae kwenye performance ambayo ameionyesha Budo mpaka sasa kwenye mchezo wenye hadhi, elewa neno hadhi ya fainali.
Ya finali. Ngoja ni katika michezo migumu Simba ambayo kucheza kwa msimu huu, mchezo wa Simba na Al Ahli Tripoli ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa Simba Sports brother.
Budo kwa unavyomuona. Yes. Ndio. Ndio. Okay.
Mchezo mgumu sana kwa Simba ule.
Ndio.
Na ule mchezo ulikuwa unahitaji commitment ya wachezaji wote wajitoe kwa 100%.
Ndio.
Sasa nakuja kwenye jibu lako kwamba mchezo wenye hadhi ya fainali, why Budo asicheze?
Ndio.
Kwa mimi, kwa nini Budo asicheze?
Ndio. Mm.
Tena ningekuwa mimi ni Fadlu Davids, ningemwacha Mpanzu bench, nikaanza na Budo.
Ndio. Mm.
Yes.
Wewe huyo ndio ungekuwa Fadlu, yes.
Kwa sababu gani?
Mm.
Football ni issue ya kimbinu tu Makoa.
Mm.
Yaani wakati, ngoja nikwambie, hujui kitu kimoja au kama unajua nakukumbusha.
Mm.
RS Berkane katika michezo yote ya vipolo Simba Sports walikuwa wana maajenti wao hapo wanachunguza mechi ya Simba, ma video analysis.
Ndio. Ndio.
Wanapeleka nini?
Report.
Wanapeleka ripoti Berkane.
Mm.
Kwa huenda wamesha mstadi Mpanzu, huenda washa mstadi Kibu, washa mstadi si Mukwala na watu wengine.
Okay.
Ndio maana Fadlu kwenye hizi mechi alikuwa haeleweki anatumia kikosi gani.
Ndio.
Kwa sababu anajua kwamba hapa ninastadiwa mimi kwenye hii game, si ndio?
Ndio. Mm.
Kwa hiyo Simba hawajatuma watu kule, wao wameshatuma watu huku kuangalia hili jambo, si ndio?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama mpango kazi wa timu, unaweza kaanza bana, huyu si Mpanzu umeona kama ndo silaha yangu naitegemea.
Ndio.
Sasa mechi ya finali namwanzisha bench. Alafu naangalia upepo unakujaje, natumia kama silaha yangu ya pili.
Ndio.
Inawezekana. Au inaweza siwe ni Mpanzu akawa Kibu.
Mm. Ndio.
Anaweza siwe Kibu akawa ni Shanshiz.
Okay.
Bana Jin anza bench au Jin tokea huku au Mavambo anza.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Zile silaha zako ambazo unajua pengine ni kilock moja naitumia kipindi cha pili, inaweza ikawa kwenye kiwango hicho.
Ndio.
Football ni mpira wa mbinu.
Ndio.
Mbinu ni pamoja na hizi Makoa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kumuona kwenye hii fomu ya Budo, ukampa game bana, Budo anza.
Ndio. Okay.
Tuone mipango kazi yao ni nini.
Itakuweje?
Budo mipango yako kazi fanya 1 2 3.
Ndio.
Jini Shazi na Mpanzu wanaanzia bench.
Ndio.
Waje second kwa ajili ya kumaliza game, then tuangalie tunamalizaje mchezo.
Mm. Inakuwaje?
Lakini sio Simba Sports kwenda kwamba Berkane dakika 15 za kwanza wapate bao. Sio mpango, sidhani kama watakuwa na mpango huo.
Mm. Haiwezi kuwa hivyo eh?
Ila wataangalia kwamba wao Berkane wanakujaje, kwa sababu Berkane watahitaji kumaliza mechi mapema kwao.
Okay.
Sasa lazima una watu ambao wanaweza kurotate eneo kubwa la uwanja na kukaba.
Ndio.
Mpanzu sio mkabaji mzuri.
Okay.
Mpanzu ni mchezaji ambaye mpe mpira mguuni akuonyesha nini atafanya.
Mm.
Kibu kwa sababu ana energy hiyo ya kukaba, lazima ataanza kwenye huo mchezo. Lakini Budo unaweza kumwanzisha pia kwa sababu yupo kwenye form.
Mm. Mm.
Anaweza kukimbia maeneo yote.
Okay.
So for me, Siko kwenye benchi la Simba wala sipo kwenye cabinet ya Simba Sports. Ila kimchezo na form alionyesha Budo, why usimpe mechi kwenye mechi ya RS Berkane? Mpe game. Mpe game. Na moja bado katika watu ambao kwenye form nzuri ya Simba Sports, ukimwacha Mpanzu, ukimwacha Pinpini, ukimwacha Braza Kamza, ukimwacha Jean Shaz, wakina Dese na Wateba, sijui wakina Kibu, huwezi kuacha jina la Budo.
Apewe mechi. Ndio. Ndio.
Yupo kwenye form kubwa sana Budo.
Sawa.